Naam, katika makao makuu ya kujumlisha kura ya kitaifa ya Bomas, shughuli ya kukagua zile fomu ingali inaendelea na mwanahabari wetu Lofty Matambo amekita kambi katika sehemu hiyo. Lofty, shughuli hiyo imefikia wapi kufikia sasa na ni kina nani ambao tayari wamewasili ukumbini?
Naam, shukran sana Zubeida studioni. Kusema kweli, ukumbi huu wa Bomas limekuwa jungu lilotokota mengi sana hii leo kutoka mida ya asubuhi hadi sasa, na kama ulivyotaja, nilivyodokeza hapo awali kwamba shughuli hii tayari ilikuwa ishaanza. Kusema kweli ni kwamba wale waangalizi wa kimataifa na vile vile wa kitaifa wanaendelea kumiminika, mbali na mawakala wa vyama na wagombezi mbalimbali wa urais wakiwa bado wanaendelea kumiminika ili kuweza kuona shughuli inakwendaje. Kwa hivyo ukiangalia pale chini kwa sasa, shughuli nyingi ambayo inafanywa ni wale maajenti na maafisa wa IEBC, tukitaraji labda kutoongezeka macho ya watu kutazama, ili baada ya shughuli hii kuisha ya kuweza kuhakiki zile fomu za 34 B na C, basi kusije kukatoka mtu kulalamika kwamba hakuona kilichofanyika. Lakini labda nikupatie tu msururu wa matokeo kwa ufupi ya siku nzima hii leo hapa katika ukumbi huu wa Bomas ni kwamba kwa sasa hivi naweza kuripoti kwamba tumepokea taarifa mbili rasmi kutoka kwa IEBC, tukiwa tulikuwa labda tunataraji zifikie 4-5 hivi, lakini kwa sasa ni hizo, tukitaraji nyingine ifuate kwenye muda usiokuwa mrefu. Alafu vile vile papa hapa katika ukumbi huu ndipo mgombeaji wa urais Kavindu Kalui amejitokeza na kuweza kukubali matokeo kusema kwamba hewala nilizopata kura 10,000 tosha, sitaweza kufikia mamilioni ambao wenzangu wanazipigania. Hayo yakakwisha, na vile vile viongozi wa dini pia wakajitokeza na kusema kwamba pia hao wanaomba Wakenya watulie, na vile vile vyama mbalimbali visitoe taarifa za kuleta tetesi ama utasi wowote katika miongoni mwa Wakenya. Zubeida, kwa hivyo kwa sasa tunalosubiri ni kwamba tupate idadi ya labda fomu zilizofika hadi sasa, na vile vile kuweza kushuhudia shughuli nzima inavyokwenda, watakuwa wanathibitisha vipi fomu baada ya fomu, na vile vile kulinganisha na matokeo yaliyo kwa sasa kwenye viwambo mbalimbali na vile vile mitandao na pia tovuti ya IEBC. Zubeida.
Naam, na tutarejea kwako muda usiokuwa mrefu tuarifu na mengi zaidi kuhusu kinachoendelea katika ukumbi huo wa Bomas. Ni Lofty Matambo, mwanahabari wetu ambaye leo amekaa ange katika ukumbi wa Bomas.